Al Amnu TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuifikia siku ya Aljumaa, na hii ni Aljumaa ya mwisho katika huu mwezi wa Rabiu Thani, mwezi wa 4 mwaka huu wa 1443 Hijiria. Dakika chache hizi za khutba tutakumbushana baadhi ya aya zilizopo katika surati An-Naml, sura ya 27, kuanzia kwenye aya ya 15 na 16, 17, 18 kama muda utaruhusu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaukumbusha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa waritha Sulaimanu Dauda wa qala ya ayuha an-nas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayr fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namla ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Ndugu zangu katika imani, Allah anatukumbusha kwamba walaqad ataina Dauda Sulaimana ilma, Nabiullahi Daud alayhi salam na Nabiullahi Sulaiman alayhi salam, Allah amewapa ilmu. Ilmu, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza ndani ya Qur'ani kwamba aliwapa mitume wake. Wallahi ni jambo kubwa. Hakuwapa mali, kawapa ilmu. Kwenye Bakara, wa man utiya alhikma Faqad utiya khairan kathira, yule aliyepewa ilmu kapewa kheri nyingi nyingi. Ambaye hana ilmu na akafa katika hiyo hali bila kutafuta ilmu, ni moja miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Ilmu ndiyo itakusaidia kwamba hii ni shirki, hii ni tauhidi, hii ni sunna, hii ni bid'a. Wamepewa elimu. Ilmu. Na aya ya kwanza kushukiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Makka, Iqra, soma. Huu ni ulimwengu wa kusoma ndugu zangu katika imani. Elimu ndio inaendesha dunia. Unaenda sehemu anatafuta wafanyakazi, kuna mshahara mzuri, la kwanza kuulizwa umesoma? Elimu. Kwa sababu huna ilmu utafanya utakavyo katika dini na hadi ndani ya ibada ya swala. Ndiyo vijana wenzetu, kaka zetu wanaingia msikitini, wanamume wamevaa cheni. Kwa nini? Hawana elimu. Angelikuwa na elimu, angelijua kwamba mimi mwanamume kuvaa cheni ni haramu, napata laana. Kwa sababu hana ilmu, ndio anaingia msikitini na macheni. Vijana wenzetu ndio wanaingia msikitini wamevaa vikomo. Kisheria wanaitwa ni mahanithi. Hanithi ni neno la Kiarabu. Hanithi Kiswahili chake ni mwanamume anayefanya vitendo vya kike, ndio hanithi. Sasa mwanamume anayevaa bangili mkononi, kikomo, kamba, huyo ni hanithi, kafanya vitu vya kike. Kwa nini kavaa? Kwa sababu hana ilmu. Unaingia msikitini na mapanki, hauna elimu. Ungelikuwa na elimu, elimu uliyokuwa nayo inakukataza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha anil qazaa, amekataza kunyoa panki. Unaona raha wakati wa kufa kwako, uoshwe, uwekwe kwenye sanda, uingizwe ndani ya mwanandani ukiwa na panki au na madredi. Kama elimu hakuna, fasna mashiti, fanya utakavyo. Kitu gani kitakuziwia? Hauna elimu. Na ikiwa hauna elimu, hauna aibu. Baadhi ya kina mama, Allah tabarak wa taala waongoze, hawana aibu. Ndio inafikia mwanamke wa Kiislamu anakaa barabarani, yupo na mtoto, anafungua nguo yake, anamnyonyesha barabarani, kila mpitaji anaona ziwa la mke wako. Angelikuwa na elimu, angeenda kumnyonyeshea nyumbani, uwani, ndani, angemfunika. Kila mtu anajua ziwa la mke wako lilivyo. Ana maziwa makubwa kama maroo ya minago, kila mtu anajua. Elimu hamna. Sokoni, hadith wala haraja wallah. Wakina mama wa Kiislamu wamepangana, kila mmoja ananyonyesha maziwa nje nje. Kuna wale wenye tauama, mtu ana mapacha amevaa lingoli kubwa amelipandisha huko kama robot. Hakuna elimu. Ndio unamnyonyesha mtoto, unaona mtoto analia, hataki kunyonya, kaja mtu pale ni mgeni, si haki kuona maziwa yako. Mtoto anaacha kunyonya, yule mgeni yule anachukua mtoto anampeleka kwenye ziwa lingine, anamuweka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Elimu. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Nabiullahi Daudi alayhi salam na mtoto wake Suleiman, Allah kawapa elimu. Ilmu inamnyanyua mtu. Wallahi elimu inakupandisha daraja. Hata kama umetokea katika kabila la umaskini la chini, halina thamani, kwa sababu ya elimu, tanalul ula, utapata makubwa hapa duniani. Waqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Nabiullahi Daudi alayhi salam na Nabiullahi Suleiman baada ya kupewa elimu wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni neema miongoni mwa neema kubwa wamekosa wengi katika waumini. Elimu. Kuna baadhi ya watu wana elimu hawajui kutumikisha elimu zao. Wewe umesoma, una vyeti, una shahada za kutosha, wewe ni bingwa kwenye kitu fulani, lakini unamfanyia kazi mtu fulani. Angalia mshahara anaokupa na elimu ulionayo vinalingana. Kwa nini hubuni kutokana na elimu yako ukawa na vya kwako? Zamani ilikuwa ni lugha ya utumwa. Mtumwa anamilikiwa, hawezi akasafiri mpaka aombe idhini kwa bwana wake. Mtumwa hawezi akaoa mpaka amwambie bwana wake, sayidi wake. Hawezi akafanya lolote mpaka atake idhini. Na zama tulizo nazo, wafanyakazi, mfanyakazi hawezi akafanya jambo mpaka mwambie bosi wake. Na wewe mfanyakazi unamshinda elimu bosi, lakini umefungwa, huwezi kusafiri mpaka umwambie bosi na bosi akubali. Jina limebadilika tu. Zamani ilikuwa ni utumwa, sasa ni wafanyakazi. Kwa nini hutanuki kimawazo Muislamu? Yaani umesoma na elimu yako unakuwa kama mwanafunzi. Unaenda kwa bosi wako asubuhi saa 1:30 huko pale unasaini kwamba umefika. Baada ya asiri unaweka saini kwamba kazi umemaliza, utarudi kesho. Na elimu unayo ya kwako. Unashindwa kubuni kuwa na vya kwako. Unakwenda sehemu unafanya kazi mwaka mmoja, miaka miwili, unakuwa na khibra, unakuwa na uzoefu wa kitu fulani, kisha unaanzisha vya kwako. Sio umo kuboteka. Elimu. Hawa wawili ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Daudi na Suleiman, wamepewa ilmu wakamshukuru Allah. Ilmu ni moja katika neema za Allah. Wama bikum min ni'ma famin Allah. Neema yoyote uliyokuwa nayo imetoka kwa Allah, na kama imetoka kwa Allah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wamepewa elimu hawa wawili wakamshukuru Allah. Mimi na wewe tuna elimu ya kumjua Allah. Huwa tunakumbushana hadi masala ya mavazi tunayovaa Waislamu ndani ya swala, tunavaa isbali. Muislamu kazaliwa katika Uislamu, kaoa, yupo na watoto, hajui hukumu ya mavazi katika ibada, katika swala. Muislamu anavaa nguo ndefu inafunika nini? Fundo za miguu. Unatembea ukiwa na sifa za watu wa motoni. Anasema alayhi salatu wasalam, ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi nar. Ukivaa nguo ndefu imevuka fundo za miguu, ukifa katika hiyo hali Allah atakuingiza katika moto.
Angalia suruali yako ni ndefu sio ndefu? Wakati wa madarasa Muislamu anaondoka hataki kujifundisha dini yake. Wewe Muislamu unaswali, maneno ya swala unayajua hadi umekuwa na mvi. Surati al-Fatiha ambayo ni ruknu, ni nguzo, unajua kusoma alhamdu? Au wewe unainama na kuinuka? Elimu. Unainama unainuka, hujui surati al-Fatiha, huna swala. Na walimu wa kuwauliza wapo, sehemu ya kusoma mashehe wapo, unashindwa kusoma, unaridhika na hali yako kwamba mimi ni mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini, siwezi nikaenda kwa yule ambaye amesilimu juzi juzi. Kweli hutaki kusoma. Ambao wametoka Birimani wanasoma ndio watakuwa maimamu. Ikiwa sisi wa mjini hatusomi, usione aibu katika kusoma, ndugu yangu Muislamu. Mtu wallahi anasoma alhamdu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huweki shadda. Shadda ni herufi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu Allah peke yako ndiyo tunayekuabudu, wewe Allah peke yako ndiyo tunayekuomba msaada. Lakini wakati unaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe jua ndiyo tunayekuabudu, wewe jua ndiyo tunayekuomba msaada. Unatoka nyumbani kwamba ni Muislamu, unafanya shirki kubwa ya kukuondoa katika Uislamu. Unachukua viatu vyako unavaa, wewe si Muislamu. Unakosea kusoma Qur'an. Elimu. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, baada ya Allah kuthibitisha kwamba kawapa elimu mitume, Allah anasema wawaritha Sulaimanu Dauda. Nabiullahi Sulaiman akamrithi baba yake Daudi alayhi salam. Hakurithi mali. Nabiullahi Daudi alayhi salam katika vitabu wameandika alikuwa na wanawake 100. Alikuwa na watoto 11. Hawezi akatajwa Nabii Suleimani peke yake kwamba ndiyo karithi. Hakurithi mali, karithi alilmu wan-nubuwa wal-mulk, elimu, karithi ufalme, utume. Ukitaka kumwachia mtoto wako mirathi iliyokuwa nzuri, muachie mirathi ya elimu, sio mirathi ya mizuka kwamba namna atavyokuwa anakata viuno ndiyo mirathi hiyo. Au mtu anamrithisha mtoto wake namna ya kuvuta bangi, kwamba hii ndoo ya bangi namna unavyoweza kuimaliza kwa siku, unamfundisha mtoto. Wallahi kuna mzazi anamwambia kijana wake, kijana kisha baleghe, kwamba mwanangu, naona umeshakuwa unaanza kufuata wanawake. Mwanangu, ukiwa unafuata wanawake usi unasahau kondom, usi unasahau mpira. Ndiyo elimu hii baba anatoa kwa mtoto. Nabii Suleiman alayhi salam akachukua elimu kutoka kwa baba, akawa ni mfalme, akawa ni nabii. Alipokuwa ni mfalme, Nabiullahi Daudi alayhi salam alikuwa ni mfalme kwa umri wa miaka 40. Alifariki akiwa na umri wa miaka 70. Baada ya kufariki, kile kiti cha ufalme akakalia Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Allah anasema Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Nabii Suleiman ndiyo mfalme. Majeshi ya kibinadamu, majeshi ya kijini, majeshi ya ndege, wanyama wakali wamejipanga safu, wapo kwenye mstari. Nabii Suleiman alayhi salam akitaka kusafiri, Allah kampa uwezo wa kuamrisha upepo. Ndio ilikuwa ndege za zamani, upepo. Nabii Suleiman alayhi salam ana wanawake 1000, wanawake 300 kawaoa wandoa, wanawake 700 masuria, vijakazi 1000 na wamiliki na jeshi lake. Nabii Suleiman yuko mbele na familia yake, wanadamu wapo nyuma, majini wako nyuma ya wanadamu, na wanyama wapo nyuma, ndege zipo juu. Pakiwa jua, ndege zinatandua mabawa yao, zinamfunika Nabii Suleiman pamoja na jeshi lake. Allah anasema ghuduha shahru wa rawahuha shahr, wakitaka kusafiri sehemu ya umbali wa mwezi mzima, kama wanatumia vipandwa, basi upepo unawapeleka kwa muda wa masaa kuanzia asubuhi hadi jioni jioni wamekwisha fika. Siku moja wakasafiri. Allah anasema hata idha atau ala wadi namli, wakafika sehemu wakakutana na bonde, wakakutana na msitu. Ndani mle kuna wadudu chungu wanaishi, ni umma. Wadudu chungu hawa unaona wanaingia chini ya ardhi. Ukitoboa mle ndani mle ukaangalia namna wanavyoishi, wallahi nidhamun ajiba. Wanaishi kwa adabu, kwa heshima. Ndani ya ardhi kuna sehemu ya makhzana, kuna sehemu ya store wameweka vyakula, kuna sehemu ya maji, kuna hospitali mle ndani mle. Hawa ambao tunawakanyaga, namna walivyoumbwa na Allah. Mdudu chungu akitaka kufa, kuna harufu anaitoa. Kuna watu maalum kazi yao ni kwenda kuwazika wadudu chungu waliokufa. Wale waliobeba maiti wale wanabaki na ile harufu. Wakibaki na ile harufu hawaingii katika nyumba mpaka muda wa siku 3, ile harufu imalizike ndio wanarudi. Allah anasema hata idha atau ala wadi namli, Nabii Suleiman akafika katika bonde, kuna wadudu chungu wengi mle. Qalat namla, akatokea mdudu chungu mmoja akasema, anaeleza Ibn Kathiri rahimahullah, huyu mdudu chungu huyu aliyesema anaitwa Harasu jina lake, katika kabila la Bani Shaiswani. Tena alikuwa a'raj, alikuwa ni kilema. Huyu mdudu chungu anasema ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Mambo manne ambayo tunayakosa katika maisha yetu. Mdudu chungu anatufundisha ya ayuha namlu, anida, enyi wadudu chungu, enyi wenzangu, udkhulu masakinakum, amri, hebu ingieni katika majumba yenu, ingieni. Tuingie, muda wa kulala umefika, kwa nini tuingie? Yule mdudu chungu anamwambia la yahtimannakum Sulaiman, ta'lil, asije Sulaiman akawakanyaga kanyaga pamoja na jeshi lake. So dudu chungu anajiuliza, atukanyage, tumemkosea nini? Tumemuuma, tumeingia kwenye nyumba yake kwa sababu ni wadogo anatudhulumu. Huyu mdudu chungu anawaambia wenzake kwamba wahum la yashurun, sababu atawakanyaga pamoja na jeshi lake, hajui kama anawakanyaga. Haya mambo manne haya Yanaleta ukorofi katika majumba yetu. Baba anamwambia kijana wake wa kiume, au kijana wa kiume anamwambia baba, mzee, mimi nataka nioe sehemu fulani. Baba anasema sitaki uoe pale. Mtoto anamuuliza baba, kwa nini mzee? Nimekwisha sema sitaki na wala sitaki mjadala. Ugomvi unatokea. Wewe mzazi unashindwa na mdudu chungu, toa sababu, toa sababu. Lakini ukitumia ubabe panakuwa na suu tafahum, mahusiano mabaya kati ya mzazi na mtoto. Nini? Mzazi kutumia madaraka yake vibaya. Huyu mdudu chungu kaokoa umma la wenzake. Enyi wenzangu, hebu tuingie ndani kwanza. Suleimani anakuja na majeshi yake. Yeye anatembea, hatuoni, atatukanyaga. Sasa mzee, mimi nataka kuoa nyumba fulani, kuna binti nimempenda. Hapana, mimi sitaki. Mzee, kwa nini? Mimi nimeshasema sitaki. Ugomvi. Binti anamwambia mzazi, baba, nimepata kijana nataka kunistiri. Kijana gani? Anafanya kazi kwenye msikiti fulani. Yaani ulivyosoma wewe, nilivyohangaika kukusomesha wewe, unaweza kuolewa na yule? Si yule muadhini yule? Acha kuleta mikosi katika nyumba. La ilaha illa Allah. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika watu wa peponi, ni mweusi Mwafrika. Abu Lahabi kabila moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu wa motoni. Uislamu hauangalii rangi, hauangalii kabila. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Nani anaifanya ibada mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwamba matajiri kwa matajiri ndio wanaoana. Wewe maskini ukipeleka posa pale hujibiwi, kwa sababu wewe unafundisha watoto walifu. Subhanallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd, ahibati fillah, usikum maratan thani wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni ndugu zangu mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na aya ambazo zimebaki katika surati Namli. Nabii Suleimani alayhi salam, baada ya kusikia maneno ya yule mdudu chungu, aya za juu Allah anasema Nabii Suleimani aliwaambia watu, ya ayuhan nas ulimna mantiqa at-tayr, enyi watu, tumefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala lugha za wanyama, lugha za wanyama, lugha za ndege, Allah ametufundisha. Kwa hiyo mdudu chungu alivyokuwa anawaambia wenzake waingie ndani, Suleiman asije akawakanyaga. Nabii Suleiman alikuwa anasikia. Ukiwa peke yako, ukiongea peke yako, unamsema Nabii Suleiman, ile pumzi ile inachukuliwa na upepo moja kwa moja inaenda kumwambia Nabii Suleiman kwamba fulani yupo anakusema. Kwa akasikia habari. Aliposikia yule mdudu chungu amesema hayo maneno, fatabassama dhahikan min qawliha, Nabii Suleiman akatabasamu akacheka kutokana na yale maneno. Kisha akasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Allah, nipe ilhamu, Allah nipe uwezo niwe ninakukumbuka mara kwa mara, niwe ninakutaja kutokana na hii neema ulionipa. Allah akakujalia umepata gari, wallahi ni neema. Yawezekana katika familia yako wakina baba wakina babu hakuna aliyomiliki gari tofauti na wewe mtoto au mjukuu. Mshukuru Allah. Una baiskeli, wallahi mshukuru Allah. Wapo ambao wanatembea kwa miguu. Wewe unayetembea kwa miguu mshukuru Allah, una miguu mizima. Tunaona watu wanatembea kwa magongo. Wewe unayetembea na gongo mshukuru Allah. Wapo wanaotembea zafa, anatembea katika ardhi, wallahi miguu imekatika. Mshukuru Allah. Fanya ziara, nenda hospitali, wallahi unakuta kuna watu wameingizwa vyuma kwenye miguu, miguu imekaa hivi. Miezi 6 mtu anakaa hivi. Wewe unatembea kwa miguu yako, hutaki kumshukuru Allah. Nabii Suleiman anasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Allah nipe ilham, nipe fikra, nipe mawazo. Allah nidumishe niwe ninakutaja. Neema ndugu zangu wa imani. Ukiona una swali huwa tunakumbushana mara kwa mara. Umesikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ukasikia salatu khairu minan naum, wakati wa baridi, shuka ukaliweka pembeni, ukatawaza maji ya baridi, ukajielekeza msikitini, ukaswali jamaa. Wallahi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni neema. Ni wangapi wanaosikia adhana wanalala? Anaona adhana ni kero kwenye masikio yake. Muislamu, Ramadhani imefika unafunga, wallahi mshukuru Allah. Uliza Waislamu walioko Ulaya, wengi hawafungi. Allahu. Wewe Muislamu unafanya biashara ya halali, wallahi mshukuru Allah. Waulize watu wa Ulaya walivyo. Watu wanafanya kazi baa. Ndio ikifika Ramadhani anatuma msaada kwamba msikiti wa Venkatri na ufuturishe mwezi mzima, ele ya baa. Wengine wanajiuza kwamba mwalimu fulani mwalimu fulani ndio atakuwa anamlipa mshahara kwenye pesa ya zina. Wengine wanafanya kazi ya kusafisha mbwa au nguruwe. Watoto wa Kiislamu. Karatasi zimekuwa nyingi, sehemu husika watu wanakimbilia kwenda Ulaya. Wanaeleza wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kitendo cha Muislamu kwenda Ulaya katika nchi za kikafiri, kama huna ilmu ya kutosha usende kule. Wengi wanapotea ndugu zangu katika imani. Unakuta mtu alikuwa na swali, mwanamke anajistiri, baada ya kufika kule amevaa suruali, tembea na makola, tembea na sindiria tu, ndio nguo za kule. Uhuru kupita kiasi. Watu wanatembea na machupi barabarani wakati wa joto. Huria, kila mtu yuko huru, anafanya atakavyo. Ikifika wakati wa kuchinja na yeye anatuma jina. Subhanallah. Ikifika wakati wa hija anatuma pesa na mama yake aende kufanya ibada ya hija. Pesa za haramu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابه رسول الله اجمعين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.